Ya kutaka release letter tunawapa siku hiyo hiyo.
Hata kama ni watani zenu Young Africa ambao wanahusishwa na kumtaka mchezaji huyo.
Ahmed,
Ya yoyote yule ambaye anamhitaji Bernard tunampa release letter. Mpira ni mchezo wa mchezaji kuhama huku kwenda huko, kwa hiyo huwezi kumkatazia mtu asipate haki yake.
Ahmed, nini hapa kinachofanya msimpe yeye mchezaji release letter? Kwa sababu kama mchezaji ni kitu cha kawaida kwa klabu kumwacha mchezaji na kusajili wachezaji wapya.
Huko sahihi.
Nini kinafanya msite kumpa yeye mwenyewe release letter mpaka mnataka klabu inamtaka?
Kwanza ni utaratibu wa mchezaji wa klabu kuomba release letter, na sisi kama Simba hatuamini kama hiyo klabu ambayo imemsajili Bernard hawafahamu huo utaratibu. Hatuamini kama Bernard ni mchezaji wao wa kwanza kumsajili katika maisha yao. Tunaamini ya kwamba wameshasajili wachezaji wengi na wanafahamu namna ya kuomba release letter. Hatuamini kama wachezaji wao wote ambao wamewasajili waliwatuma wao wakaombe release letter. Kwa hiyo technically Bernard bado na mkataba na Simba. Sisi tukitoa release letter hii leo, manake ni kwamba tumevunja mkataba na Bernard. Anaweza kwenda kutushtaki kwa kuvunja mkataba, na kama yeye anaomba release letter, manake ni kwamba anavunja mkataba na Simba. Ziko procedure za kuvunja mkataba na Simba na wala sio kuandika Instagram wala wapi.
Ahmed, wengi wanaamini kwamba kuna asilimia kubwa za Bernard Morrison kurudi Yanga, na inaaminika kwamba Simba walimnyima release letter kwa sababu walikuwa wanataka kuikwamisha Yanga, kwa sababu Yanga wanataka kumpeleka mchuano wa mataifa. Hivyo kwa sababu mkataba wake unaisha wakati ambao ulikuwa kwamba dirisha la usajili la CAF litakuwa limeshafungwa. Bahati nzuri au bahati mbaya kwa Simba ni kwamba dirisha la usajili limesogezwa mbele. Kuna ukweli kiasi gani katika kauli hii kwamba ulikuwa unataka kuikwamisha Yanga isifaidike na?
Lazima ieleweke wazi kwamba Simba tumeshapita zile level za kukomoana komoana. Sisi tunachoangalia ni ustawi wa mchezaji mmoja mmoja. Nitakupa mfano mmoja. Rally Bwalya amenunuliwa na Amazulu, lakini kiuhalisia ni kwamba alipaswa kumalizia msimu huu ndiyo aondoke kwenda Amazulu. Msimu huu maana yake ni kwamba alipaswa kumalizia mechi iliyopita dhidi ya KMC, alipaswa kumalizia mechi hii dhidi ya Mtibwa, alipaswa kucheza mechi dhidi ya Prison na mechi dhidi ya Mbeya Kwanza. Lakini Amazulu wakatuomba ya kwamba tunakaribia kwenda pre-season, tunaomba huyo mchezaji apate ruhusa mapema ili apumzike na ajiunge na wenzie pre-season. Kwa kujali na kuheshimu maslahi ya mchezaji tukasema inatosha. Bwalya, kwa hapa ambako umeshaitumikia klabu yetu inatosha. Hizo mechi nyingine tutamalizia wenyewe, wewe nenda kajiunge na klabu yako mpya. Vivyo hivyo kwa Bernard, hatuna nia ya kumkomoa mchezaji. Kama taratibu zingefuatwa, kama siku ambayo Bernard alituma message ya kuomba release letter ingetumwa hiyo message na klabu official, hii leo nazungumza na wewe, angekuwa na barua yake ya release letter akafanya kazi anakoenda.
Ahmed,
Ishu ya klabu yangu imefikia wapi?
Tumalizie kwanza.
kwa maana hiyo Bwalya alikuwa anamaliza mkataba, lakini Amazulu amemuomba, alikuwa anataka kumaliza mkataba.
Bwalya alikuwa na mkataba wa miaka 3, ameshatumikia miaka 2, wakawa wamebaki mwaka mmoja. Na wao kumnunua kwao manake ni kwamba wanaanza kumtumia kwa ajili ya msimu ujao. Sisi kama Simba alikuwa bado hajamalizia kuutumikia msimu wetu, na kwa kujali maslahi yake tukasema basi hizi mechi ambazo tatu zimebaki wewe sisi tutamalizia, akapumzike ili akajiunge na pre-season akiwa fresh.
Tangu Matola akaimu mikoba ya kocha Pablo, tumeona anaipatia Simba matokeo mazuri, pointi tatu muhimu wanahakikisha wanazinyakua. Je, huyu Matola mnamuonaje? Anaweza akakizi viwango vya kuwa kocha wa Simba mpaka msimu unaokuja, au mna mpango wa kumuingiza kocha mwingine ambaye ni professional zaidi?
Matola ni moja kati ya makocha bora sana ambao tuko nao hapa Tanzania. Anafanya kazi yake vizuri kweli kweli. Muda utaongea lini ataaminiwa na lini atakuwa kocha mkuu Simba Sports.